Na nitaitengeneza kweli kweli. Baada ya muda mchache mtasikia Simba wana complain. Najua mimi namna ya kuifix hiyo vizuri tu. Wataanza wao kulalamika. Yaani lazima wewe afisa uhusiano lazima utengeneze taasisi yako kwamba iwe yenyewe ndio inapeleka, sio inasubiri kushambuliwa alafu wewe kazi yako kujibu. Kujibu ni kazi kweli. Yaani wewe ibua, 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 kaa una create. Hapa sisi wizarani tumefanya kazi au kwenye kampuni yetu tumecreate jambo hili na hili. Nini tupeleke kwa watu ambao lina faida kwa jamii. Kwa mimi
Sasa Haji, samahani, naomba nikukatishe kidogo ili kuweza kufanikisha hilo unalolisema kwamba kwa maneno mengine kwamba hao maafisa habari, ma PROs lazima wawe proactive. Wanatakiwa kuwa na ujuzi upi hasa yani? Yaani wawe na sifa zipi, wawe na skills zipi ili waweze kufanya hivyo? Na ni mapungufu yapi ambao unayaona? Okay, sawa wafanye, lakini unaona wanapungukiwa nini hasa yani? Karibu.
nadhani ni sifa kwanza ni zile zile za kawaida za maafisa uhusiano za kiada, lakini sifa ya ziada ni utayari na mapenzi ya kazi. Mimi nadhani vitu viwili ndio vinatusukuma kufanya hivi. Unajua kama kazi yako unaichukulia tu kama kazi, unajua kazi ya PR officer ni kazi inayohitaji passion kubwa sana. Yaani uwe na passion na lile jambo. Ukishakuwa na passion